Elin, hongereni kwa ushindi kwanza kama shabiki, lakini twende kitaalamu.
Yeah.
Kwanza hongereni kwa ushindi.
Leo kutaka niongee kitaalam, leo mmenikosa.
Mimi napenda madini yako bwana.
Yaani ya madini yangu siwezi kuongea chochote kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club, hata ukiangalia kwenye statistic hakuna ambacho wamekifanya leo uwanjani. Jicho lao lote walikuwa na depend on Mpanzu, walikuwa na depend on Ahoua. Ukaona maji yamezidi unga, wakamuingiza Kibu Dennis kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao. Sometimes anawawin Young Africa, lakini this time tumeona alikuwa yuko kwenye low performance. Young Africa walikuwa wako tactical, physical 100%. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Simba kama sio kufungwa mechi ilikuwa inaisha draw. Yeah.
Wachezaji wengi sana wa Yanga leo wameshow up. Binafsi ukitoa kwa sababu Pacome amefunga, ameassist, nilikuwa nashindwa kuchagua mchezaji bora. Duke Abuya amekata sana maji katikati, Mudathiri alikadhalika. Wewe kwa upande wako Kelly, nani umemskani kuona kwamba alistahili kuwa mchezaji bora?
Leo tumecheza as a team. Na tukisema kwenye statistic dakika 90 Pacome ni mchezaji mzuri. Umeona kazi aliyokuwa anafanya upande wake. Afu tusiongee tukamaliza maneno. Leo mjamwona Mudathir kama amecheza first number 10, second striker.
Bwana.
Mbona hiyo hamsemi?
Hebu tuambie wewe, ndio maana nakutafuta.
Yaani leo mbele kakaa Dube. Namba 10 kacheza nani?
Muda huo.
Kacheza Mudathir, second striker, first number 10, na amecheza vizuri, kapewa kadi lakini still bado akawa anaonyesha performance. Tukacheza na Duke Abuya, tukacheza pamoja na Aucho and we still on a good performance. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, alafu hakuna dabi ambayo haikuwa na ladha kama dabi hii.
Kivipi?
Shoot on target wamepiga ngapi Simba?
Hebu tukumbushe, Yesu uko na bwana.
Shoot on target ni moja.
Haikuwa na ladha.
Haikuwa na ushindani ambao nilikuwa na scout nasema leo nitakuwa na tabu kwa Kagoma, nitakuwa na tabu kwa Fabrice Ngoma, ndio wachezaji ambao mimi nilikuwa nawaogopa. Lakini wao wenyewe wakakubali kupoteza mchezo, wakaja na surprise. Shemalon Karabusha Mu ndio beki za kuizuia Young Africa. Are they thought kama walikuwa wanacheza na Kagera au Ken Gold? Bado yani wasije wakajikompea uwezo wao na Young Africa this time. Walikuwa wanasema wao wanajenga timu, lakini sio kweli. Simba wameiharibu timu, wachezaji, mentality za wachezaji, wameharibu viongozi. Mbona wasemi? Yani kilichowafanya Simba wasipublish kuhusu hii mechi hata sio kuinyima Yanga mapato, ilikuwa ni issue ya watu kuitwa Ikulu. Mangungu sijui kaenda kama nani, wale wengine wawili wameenda kama nani. Ai, wale si wanachama wa Simba Sports Club. Kwa nini wasiende kuhudhuria? Na ni jambo la kitaifa, ni jambo wameitwa na uongozi wa nchi. Leo mnakuja nyie kugombana, mnaondoa hadi focus kwa wachezaji. Kwa hiyo hicho walichokipata leo, sitaki kuwalaumu wachezaji wa Simba Sports Club. Hichi kitu wamekitengeneza viongozi wa Simba Sports Club na itaendelea kuwatafuna hadi pale watakapokubali mabadiliko. Young Africa chini ya viongozi ambao tulikuwa na wenyekiti sijui katibu, tumeteseka kama wao, lakini baadaye tukasema tunataka mabadiliko. Ndio hicho ambacho tunafurahia hii leo. Hakuna utani wa dabi, mimi na kufunga wewe mara 5, alafu mbaya zaidi ya 5, sioni ushindani ambao mimi nimeutegemea. Yaani hii ya leo iwe ni kama funzo kwa uongozi wao, sio wachezaji. Wachezaji wameshindana, lakini mentality hawako sawa. Hicho wanachokifanya next time wajue kumbe kitawaumiza tena. Wao wanajenga timu, sisi tunaendelea kuboresha timu. Tukutane msimu ujao.
Overall ya msimu mzima, Jean Charles Ahoua amehusika kwenye magoli mengi sana, lakini Pacome amechukua individual zile man of the match 7, na leo amechukua ujue ya 8, ndio ya 7 leo amechukua 7.
7 kwa 7.
Ni nani leo ni ya 8.
I think ni 8, 7 alichukua Zanzibar, leo 8.
Ni nani ambaye unaona anakwenda kuwa most valuable player kwenye ligi yetu?
Most valuable player ni Pacome Zouzoua, lakini best scorer atachukua Ahoua, no doubt. Ahoua amefunga kwa sababu kila chance aliyokuwa anapata yeye alikuja kucheza kuonyesha kwamba I can score. Ndio kila chance alikuwa akipata anafunga. Yeye ni best scorer, hatukatai. Yaani katika kitu utaniwekea hata mshipi shingoni, nitakwambia Ahoua ni mfungaji bora na ameweza kuprove hicho kitu. Lakini ukiniambia katika wachezaji ambao ni number 9 best, tukiacha statistic, Sowah is the best for me. Jonathan Sowah kutoka Singida ni striker ambaye mimi kwangu anaweza kunishawishi katika aina ya uchezaji wake.
Sowah siwezi kumdefine kama typical number 9, lakini ni striker ambaye anaweza kushuka akachukua mpira akavunja ule ukuta wa backline na bado akascore. Lakini kwa statistic best scorer atakuwa ni John Charles Ahoua.
Naam. Jonathan Sowah umemzungumza hapo na Faisal Salum, inatajwa kwamba wanaweza wakawa pengine wameshamalizana wao kwenye nafasi kubwa ya kumalizana na Young African. Ni kwa kiasi gani unaona uwezo wao ukija kuwasaidia Yanga msimu ujao?
Hizi nyakati ni nyakati ambazo tutasikia tetesi sana, na sitaki kusimama kwenye upande wa tetesi, kwa sababu tetesi tunaweza tukaongea hata leo anakuja kucheza nani, wachezaji from England wanakuja kucheza, lakini pia wasije. Kwa hiyo hizo tu ni tetesi, na wakati huu ndo sehemu zake na ndo muda wake kila mtu kuongea kuhusu hizo tetesi. Lakini nikija kuwa define hawa wachezaji, hakuna mchezaji ambaye ana assist nyingi kumzidi Faisal Salum Toto. Hakuna striker ambaye amekuja akawaumiza backline nyingi kama Jonathan Sowah. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, kama watafanikiwa kujiunga na timu kubwa yoyote za hapa Kariakoo, it means kwamba wanakuja tena kufanya biashara ya wao binafsi, watakuja kuifaidisha timu, lakini pia na wao wanatafuta sehemu nyingine ya kwenda. Tunaongelea nje ya mipaka ya Tanzania, ambao ndo sehemu ambao kila mchezaji akiimbwa anapata fahari. Kama leo sasa hivi ukiniambia nimuongelee GOAT wa Tanzania, nitakwambia ni Mbwana Samatta. Amepita kwenye vilabu gani? Kapita Simba Sports Club, ni kati ya klabu mojawapo ambacho kipo Kariakoo. Ni vilabu ambavyo pia vinakuonyesha kwamba unapaswa kwenda wapi. Kwa hiyo mimi kama watapata nafasi ya kujiunga katika vilabu vya Kariakoo, mafanikio mema kwao.
Asante sana Kelly, umetisha sana, madini nimeyapata.
Aya, asante sana.